Andika tabia ya kupuuzia. Tabia ya kupuuza ni tabia ambayo mtu anakosa umakini wa jambo aliloelekezwa au analopaswa kufanya au analopaswa kuchukulia tahadhari au analopaswa kuepuka. Kwa hiyo panakosekana umakini. Lakini pia tabia ya kupuuza inaonyesha kutokujali. Mtu anaonyesha kutokujali hilo analopaswa kufanya, aliloelekezwa, analopaswa kuwa na tahadhari nalo au analopaswa kuepuka. So anakosa umakini, lakini pia ndani yake hajali. Huyu mtu tunamuita amepuuza. Lakini mtu ambaye anapuuza ana tabia nyingine ya kudharau. Kwa nini? So mtu anayepuuzia ambaye inazaa nomino yake mpuuzi. Kisha mtu mshakuwa na tabia ya upuuzi, yani kupuuzia, anakosa umakini, anakosa kuchukua tahadhari. Kwa namna gani? Kwa kutokujali. Mtu wa namna hii, maandiko yanasema hawezi kupona. Neno kupona inayotumika kwenye Biblia hapa ni kupona kunakoonyesha hawezi kuepuka hatari, au kwa lugha nyingine hawezi kukwepa, ndo kupona kunakozungumzwa hapo. So mpuuziaji yoyote aliyejaa upuuzi, kitakachomkuta ni kuingia kwenye janga ambalo hawezi kupona, au kuingia kwenye janga ambalo litamletea uharibifu. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Waebrania sura ya 2, kwa hiyo imetupasa kuiangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Pointi yangu hapa kwenye andiko ni kwamba hatuwezi kupona tusipojali. Hatuwezi kupona tusipojali. Neno kupona kunazungumzwa hapo, hatuwezi kuepuka hatari tusipojali. So wanadamu lazima tuwe na tabia ya kujali yale yanayosikiwa. Maandiko yanasema ikiwa yapo yaliyosikiwa, japo hapo Biblia inasema kwa ujumbe wa malaika, lakini neno malaika kwa lugha nyingine nishafundisha, neno malaika ina maneno mawili, ni angelos au apostolos. Lakini neno malaika kwa mantiki ya angelos au apostolos kwa lugha za Kigiriki, neno simply malaika maana mjumbe. So malaika ni mjumbe. Kama ni angelos maana ni mjumbe wa kiroho, kama ni apostolos ni mjumbe wa kibinadamu. Lakini simply an angel means a messenger, mjumbe. So Biblia inasema tutapataje kupona tusiposikia habari ya mjumbe? Mjumbe ni anayeleta habari. So habari yoyote, ili tusiingie kwenye madhara, lazima tujali. Na miongoni mwa watu wasiojali, mtanisamehe, na nina ujasiri kusema kwa sababu mimi ni mwenzenu, ni Waafrika. Siku moja nilikuwa nafundisha kanisani hapa, watu wengi walichukia na wengine walikimbia. Unajua mimi siwezi kukubali kuwa pastor wa Biblia tu, siwezi kukubali kuwa mtume wa Biblia tu, siwezi kukubali kuwa mwalimu wa Biblia tu. No, mimi niko responsible na maisha yenu ya kila siku. I've seen a lot of men of God. They think calling is about preaching. You are not called to preach. You are called to take care of the flocks. Preaching is 1%, but 99% is not preaching. So mimi siwezi kuishia kwenye kuhubiria tu hapa. Na nimeona Wakristo wengine ukijihusisha na maisha yao mengine wanasema, huyu mtumishi bwana kazi yake aniambie neno. No, me I'm not like that. Siku moja katika ibada hapa nianzisha mfumo na system ambaye ileta tabu sana. Niliwaambia Mungu hajaishiwa nguvu ya kuponya, Mungu anaponya, lakini nendeni mjue afya zenu. Nikamwambia mkapime magonjwa yote. Nikasema kama una pesa kutosha, cheki kila kitu kulingana na uwezo wako. Na nikaeleza kwa undani kwamba watu wengi mnakutana na mambo makubwa leo, mtu ana kansa, kumbe ilianza kudevelop mapema kwa uzembe wa kutokujali. Sasa nikawa nimeshauri watu wapime na kipimo kingine. Nakumbuka kuna mmoja akaenda kupima, akatuma message, kama nikufa, msiponiona mjue nimekufa. Nimekaa pale miguu imegongana, nimeshindwa kupokea majibu. Nikamwambia mchungaji aliyetumia message, fuatilia tujue kama yuko hai, maana hii ni kesi sasa. Akaenda akaanza kumfanyia counseling, sijajua hata aliyempima kumpa counseling ya kutosha sijui, ndio kufungua mlango. Akasema ninakubali kufungua mlango lakini kwa sharti moja, msiniambie nikachukue majibu. Unaweza kugeuka kuwa muuaji kuliko jambazi. Wakati hutaki kujua afya yako, hautaki kuacha mambo mengine. Afya yako hutaki kujua, lakini unaendelea kulima. Unapanda tu mbegu, unapanda tu. Huu ni uuaji kwa sababu jijue kwanza ili wakinge na wenzio, si ndio? So unagundua watu wengi hawataki. Mtu mmoja akawa anaangalia afya, mmoja akamjibu, endelea kupima, unachokitafuta kiona. Lakini Unatafutaga nini lakini? Hivi una shida gani lakini? Kila baada ya miezi mingapi huyo utakipata? Hiyo ni misemo ya kudiscourage watu ya Kiafrika, ya Kitanzania. So nakumbuka wakati nimehubiri vile ilikuwa Alhamisi, na nikamwambia watu Jumapili mahudhurio yalikuwa ya hafifu kwa sababu watu walihisi kama nitakuja na madaktari hapa. It looks funny, watu wanacheka, lakini inaonyesha watu jinsi ambavyo hawajali afya zao. Magonjwa mengi ambayo tunalazwa, magonjwa mengi ambayo tunaenda kutibiwa nje, kama watu wangekuwa na kawaida kucheki, I want to assure you, tunge control mapema. Tunge control mapema. Mabilioni ya pesa yanayolipwa watu kwenda nje, watu kutibiwa, watu kwenye rufaa. Kama tungekuwa ni watu wanaoangalia mapema afya zetu, pengine singefika hiyo stage au hiyo level ya ugonjwa. Lakini tuna katabia ka kutokujali. Watu mmekaa hapa, ndio mmenenepa, ndio unanawili. Listen, afya yako, narudia tena, afya ya mtu haifafanuliwi na anavyoonekana. Be so careful. Afya ya mtu haifafanuliwi na nguo aliyovaa. Yule unaweza kumwona amekonda ukafikiri ni mgonjwa, pengine ni mawazo tu, lakini aliyenona anayekula raha ndio mgonjwa. So watu hawataki kujua. Akiamka asubuhi, azungu, unajua kwani usinenepe? Wewe unakula maavocado. Kwani usinenepe? Kila siku kwenye kitimoto pale mjini. Kwani usinenepe? Kwa hiyo kunenepa kusikudanganye. Si mafuta ya kitimoto, kwani usinenepe? So unajifafanua I'm okay kwa sababu nimenenepa kwa sababu ya kitimoto. Na wengine kwa nini msinenepe? Kwa sababu ulaji wenu hausemi amina mpaka sahani tatu. Kwa nini usinenepe? So kwa sababu ya ulaji wako wa vitu fulani fulani au ulaji wako mkubwa, lazima automatically mwili wako unafanyaje? Unafutuka. Alafu una conclude message. Ta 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 ta, I'm okay. Siku unakuja kuambiwa ini lako, mpaka daktari anakushangaa, ulikuwa usikii dalili fulani? Hey. Angalia vizuri, sijui kama ni majibu yangu I say. Mtu anatoka huko na kama walokole ndo basi anatoka huko. Baba, katika jina la Yesu, namjua ni shetani amenichanganyia majibu na kataa. Pastor omba kabisa. Pastor omba kabisa. Haya ni ya kwangu mimi, unavyoniona mimi, niangalie vizuri. Ni ya kwangu haya. Ya kwako dada, kazana. So tuna hali ya kutokujali. Mimi siwatishi, but let me tell you, watu wengi mko hapa, nafikiri mnawaza kitu fulani, ugonjwa fulani. Mimi siongelee hiyo, naongelea general. Kuna watu hapa figo zimeanza kuoza, hawana taarifa. Maini yana tatizo, ana afya. Tunachokifanya ukisikia maumivu unameza dawa za maumivu. I believe kuna watu ambapo mifupa yenu imeshaharibika, una tatizo kwenye bone marrow, but each time you feel pain unameza painkiller. I understand baadhi ya wachungaji ambao wana ufahamu mdogo na ambao wanafikiri wako rohoni kumbe wako korokoroni, watapinga anachokiongea, atakiwa aongee Biblia. Aongee Biblia. This is Bible. Ambaye anasema mjali. I'm talking about the Bible. I'm talking the scripture. I'm quoting Hebrews. This is Yahweh. Let me tell you, watu wengi hapa unaweza kuwa umekaa hapa, katika dawa ambayo inaongoza sasa hivi kutumiwa na watu ni painkiller. Watu wa pharmacy wanataka kuharibu biashara. Mimi siharibu biashara yako. And you think tuna mentality sasa hivi tunajua ugonjwa ni mmoja. Watu wanakufa na malaria, watu wanakufa UTI sasa hivi, watu wanakufa na typhoid. Hamna kujali. So mimi ngoja niwaambie, wokovu mnaopeleka mkidhani ni wokovu kwa kusingizia nguvu za Mungu, huo ni utahira wa kiwango cha PhD. Hakuna mtu ameandika vitabu vingi kama Mtume Paulo. Tunamuona Mtume Paulo akimshauri Timotheo habari ya afya. Mpaka akamwambia Timotheo, alimpa dawa, alimpa vitu. Timotheo alikuwa na matatizo. Akamwambia naomba uwe unafanya mazoezi. Soma Biblia vizuri, watu wakiandika hapo. Wewe hujaandika Biblia, hujawahi kuandika hata aya moja, hujawahi kuandika, hujawahi kuweka hata nukta. Hakuna hata walikuitaga kwamba njoo uweke nukta kwenye Biblia. Lakini mtu ameandika Biblia vitabu vingi, Mtume Paulo, na anaijua Biblia, anamwambia Timotheo kijana wake ambaye ni mhubiri, na Timotheo ni mhubiri, hakuwa tu mshirika. Anamwambia Timotheo, huu muda nenda ufanye mazoezi, yanafaa kwa ajili ya mwili. Tunakutana na wahubiri ambao wanajiita ni spiritual preachers. Wanakuambia hivi ni vitu vya dunia. Na unauliza una nyumba, anakuambia imejengwa wapi? Mbinguni. Unamwambia unaendaga benki, mchungaji mimi naendaga mimi askofu benki, iko mbinguni. Tuko duniani bado. So Biblia inasema kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utauwa ufaa kwa mambo. Tuseme utauwa ni mambo takatifu, ni mambo ya Mungu, ni mambo ya uchaji Mungu. Lakini anasema at least utenge muda kidogo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mazoezi. Kwa Kiingereza unanenepa mpaka unaanza kupumua kwa tabu. Unapumulia hivi. Kuna watu wanene hauhitaji feni. Akiwa karibu na wewe anakupigia feni.
Mnaendaga gym eh? Utaona pale neno gymnasium. Kwa hiyo kuna gym kwenye Biblia. Tusome wote. 1 2 3. Aha. Mmeona gym? Sasa nyie hamjui kama kuna gym kwenye Biblia. Tangu nasoma ndio umeona leo. Eti anajaribu kuwatishia watu eti unene ndio afya. Mbona unatoa feni? Umekuwa kata upepo. Umekaa kiasi kivamiwa na jambazi, hakuna mtetezi. Afya mbovu. So lazima tuende kwenye gym. Ukiongea mambo siku hizo utasikia mtumishi ameishiwa. Nina vitu. Isipokuwa nina balance doctrine. Kuna muda wa kutabiri, kuna muda wa nini, lakini kuna muda wa kuongea vitu vya kawaida kama hivi. People must know.
Oh yes.
So Timotheo alikuwa na matatizo ya afya na alikuwa mtumishi. Na usijione, nimewahi kuona baadhi ya watumishi anaogopa kwenda kwa daktari. Eti, daktari atanionaje na mimi naumwa? Ananijua kabisa mimi mchungaji mimi na kanisa. Timotheo alikuwa so powerful, alikuwa ana upako kuliko wewe, lakini alikuwa ana matatizo ya afya. It can happen. Paulo akamwambia tena, una matatizo ya tumbo. Hapa ndo Waroma hapa wanaonaga, ehe. Mnisikize vizuri wale watu wenye imani ya Roma hapa. Paulo akamwambia, kwa yale matatizo yako ya tumbo, weka andiko, kunywa nini? Mvinyo kidogo. Na huwa mimi nawakamata kirahisi hao walevi. Akamwambia, hata Biblia imesema unywe kidogo. Muulize chupa ya 4. Mvinyo, let me tell you. Mvinyo aliambiwa hapa akwambia aende kujifurahisha. Mvinyo aliambiwa hapa akwambia aende kuondoa mawazo kama mnavyosema nyinyi. Wala aondoi mawazo. Aliambiwa nenda unywe kidogo kama nini? Tiba. Kwa sababu alikuwa na vidonda vya tumbo. So ile ilikuwa inatumika kama nini, I don't know, lakini ilikuwa inaenda kufight ulcers tumboni. So kulikuwepo na mvinyo kwao ambayo ilikuwa ni dawa, ni mvinyo dawa, sio kinywaji. Ambapo hata hospitalini hadi leo ukienda kuna baadhi ya dawa ambazo zina alcohol. Hebu angalia, tokea sasa usinywe maji tu. So unaweza kumuona Paulo, nampenda Paulo. I wish pastors wote tuwe kama Paulo. Paulo alianza kumwambia, alimpa advice tatu. Advice ya kwanza alimwambia ufanye mazoezi. Advice ya pili akamwambia drink a lot of water. Advice ya tatu akamwambia sasa sio tu maji mengi, kunywa na mvinyo kwa ajili ya vidonda vikusumbuavyo. Do you think Paulo hakuwa na nguvu za Mungu? Tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa kupatayo mara kwa mara. Ya nini? Ya tumbo. So alikuwa anamwambia to avoid this. Na alikuwa hiki ni kisayansi. Alikuwa anamwambia fanya mazoezi, na hivi vitu ni vya kawaida. Ukienda hospitali anamwambia fanya mazoezi, kunywa maji mengi. Uongo. Hata baadhi ya vichwa vinavyouma havihitaji painkiller. Sometimes kichwa kuuma sana ni kama kengele inapiga, una maji kidogo. Alafu unakuja unaanza ili pepo litanikoma. Nafunga siku tatu, alafu nasikia umekufa. Na Afrika Mungu alitusaidia kulia. Ha? Kulia, tunalia. Kwani shida iko wapi? Tunajua ukishazika tunasahau. Alafu uzuri Afrika kwenye msiba kuna chakula. Nikilia si baadaye kuna chakula kipoza jasho. So Biblia inasema sisi je tutapataje kupona? Nimeongea hivi. Biblia inasema wengine waliletewa habari na malaika. Neno malaika maana yake mjumbe. Tumeshapata wajumbe wengi wanaoongelea juu ya hili gonjwa la corona. Tumepata wajumbe wa shirika la afya duniani WHO. Tumepata vyombo vya habari kama wajumbe. Wizara yetu ya afya imekuwa mjumbe kwetu. Nimeona juzi na rais wa nchi hii, Rais Pombe Joseph Magufuli anatoa. Mheshimiwa amesema kwamba na anaweka hii kitu kama tahadhari kubwa. Hao wote ni wajumbe tunao. Nimemuona leo waziri wa TAMISEMI anatoa taarifa ya kusimamisha kwa UMISETA na UMITASHUMITA. Hao wote ni wajumbe wanaotuambia there is something wrong in the society. So Biblia inasema ikiwa nimewaletea ujumbe na mkapuuzia, hamtapona. Hebu niwaeleze ndugu zangu, niongee hivi. Leo hii tunaposikia kuna janga la corona, kuna utani mwingi unaendelea. Jana nikaona utani mmoja, mtu anasema corona haiwezi kumuua mtu mweusi kwa sababu ana stress, ana viroba, ana moshi wa sigara, amekula viporo vya maharage, kwa hiyo corona ikiingia na kufa yenyewe. Do you know Tanzania kila kitu kwao ni mzaha? Sio Tanzania tukoje? Sasa nataka niongee kwa ufupi, lakini ngoja nikwambie athari ya corona kubwa sio kifo. Kwa sababu watu wanawaza tu kifo. Listen, unapowaza kifo umewaza kwa ufinyu sana. Athari za corona virus naziona nyingi ambazo Ni mbaya kuliko kifo. Kwa sababu I will tell you, kule ambapo imeonekana kuna waathirika wengi ambapo ni China, vifo vilivyotokea, hatuwezi kufananisha maisha ya mtu na kitu chochote. By the way, lazima nikubali kwamba hasara kubwa inayotokea ni kifo, kwa sababu huwezi kureplace roho ya mtu. Lakini madhara yanayotokea endelevu ni zaidi ya vifo. Ngoja niwape mfano. For example, leo tumefanikiwa Tanzania, tukazuia corona kabisa, tukazuia mipaka yetu, tukaweka vifaa vya kuskrini watu, tukatenga maeneo muhimu ya kama mtu anakuwa tunamsuspect tunamweka karantini kwa muda fulani kama wanavyofanya wengine. Tukafanikiwa hadi mwisho, hatuna corona. Kwa haraka haraka, kwa mtu asiyejua atasema tumeshinda. Are you listening to me? Kwa sababu this what we are praying for. Nimeona baadhi ya watumishi wengine, hata watumishi wa Mungu wanaomba, Mungu ikinge nchi yetu. That's not enough. Mimi nataka ninyi mfikiri zaidi hapo. Nyinyi ni watu mlioenda shule, watu wazima. So people are praying right now kwamba Mungu protect our country, protect our people, protect my family. Akifikiri kwamba kwa wananchi kutokuwa na corona amekwepa janga la corona, kwa sababu akili yake inamwambia corona ni kifo. Kwa hiyo kwa kukwepa kifo au kwa kukwepa mgonjwa anafikia amekwepa janga la corona. Labda niseme sentence hii, janga la corona lipo hata kama umwi. Let me put it this way. Utapata madhara ya corona hata kama hujapata corona. Kwa mfano, sasa hivi nchi nyingi za Ulaya zimesimamisha michezo, na tunajua sasa hivi kwamba michezo ni mojawapo ya taasisi inayotumika ambayo inaingiza ajira sana sasa hivi duniani. Utaniambia okay, kama wakina Ronaldo, wakina Sadio Mane na wengine wamestop michezo, wale wana hela wataendelea kulipwa. Yes, lakini kumbuka kuna mtu ana kibanda umiza Dar es Salaam kwa ajili ya Ronaldo. So inawezekana msiwe na corona Tanzania, lakini kwa sababu ligi ya Ulaya UEFA imesimama, kuna ligi zimesimama za mataifa makubwa kama Hispania, taifa kubwa kama Ufaransa, mataifa makubwa kama Italy, mataifa makubwa kama Uingereza, ambazo hasa Uingereza mnaziangalia kwenye DStv. Na sasa hivi hakuna kwenda kuangalia DStv. Kipato cha Mtanzania kwa namna moja nyingine kimekamatwa. So hujaugua but you are affected. Ndio maana unaona watu wanafanya utani, they think they are safe. Listen, katika uchumi uliokuwa wa dunia sasa hivi, I must tell you the truth. Ili unapoomba ujue unaombea nini, sio kuombea haya niwe salama. Your prayer must not be like a kid. Tunafahamu wote China imeibuka kana uchumi wa kiwango cha juu. Hapa kwetu hapa maduka mengi hapa yanategemea China, uongo. Wauza nguo wengi wanategemea China. Na huwezi kwenda. Hata ndege ambayo ilikuwa inaenda ya kwetu ATC imestopishwa. Kwa hiyo hao wafanyabiashara ambao wao kwa mzaa wanafikiria itaisha kesho, itaisha kesho. Yes, kuisha kesho ni swala moja, lakini kuwa na uhakika kuruhusiwa ni swala jingine. Kwa sababu wenzetu wako makini, wanazuia na wakisha imeisha, alafu wanaweka tahadhari, alafu ndo wanaruhusu watu wafanye shughuli zao. Na hiyo tahadhari itakuwa kwa muda gani hujui. So wewe unaliangalia, umekufa, umekufa wengi, Mungu tulinde hapa. Yes, God will protect you, but utajikuta umesuffer indirect. Umewahi kujiuliza kuna watoto wangapi wa Tanzania wanasoma nje? Umewahi kujiuliza nchi za Ulaya zinapofunga mashule mwanao anasomaje? Umewahi kujiuliza kukaa kama mtu mzima ni shule ngapi zitapostpone graduation za watu? Ni vyuo vingapi vitapostpone graduation? Umesha kujiuliza kitu gani kitatokea ambapo watu wanatakiwa graduate mwaka huu watagraduate mwaka mingine miwili mbele? Nimeangalia taarifa ya UN. UN imefunga ofisi zake, hakuna watu kwenda kazini. Watu wanatakiwa wafanyie kazi wapi? Nyumbani. Na kama kuna dharura kubwa ndio unatakiwa uende ofisini, lakini hutakiwi kwenda. Shirika la fedha hivyo hivyo. Okay, ngoja niongee kitu kingine japo sio kizuri kwa Watanzania na huenda msipende. Ikatokea tukapata ugonjwa wa corona hapa. Corona inachukua mamilioni ya fedha. Nimemwangalia mtu mmoja ame donate billions za hela kwa ajili ya corona. Kwa hiyo utajikuta kwa sababu ya uchumi wetu tunaujua kama Watanzania, tunahitaji wafadhili wa nje. Nani akufadhili wakati nani anaumwa? And then you don't take this serious. Upo tu. Nani donate pesa wakati naye anaumwa? Endapo barabara inawekewa budget, tunaweka budget bungeni kwa ajili ya barabara, alafu katika budget ya barabara tunategemea wahisani. So budget inawekwa Juni, Julai, muhisani anakuja kujitokeza miaka miwili ijayo au mwaka unaofuata. So kunakuwa na miezi mingi au mwaka mzima kabla hatujampata muhisani. Je, jambo la dharura utakaa saa ngapi na kuongea na muhisani saa ngapi? Okay, anaweza kuja akapatikana, sababu Mungu ana njia zake, lakini mpaka anakuja kupatikana wameathirika wangapi? How are you prepared? Umeshakaa na Waza kwamba itakapotokea kwamba anasema watoto wetu waende shule, umeshakaa na kufikiria kwamba itakapotokea kwamba hamna makanisa, kuna effect kiroho, kuna athari kiroho, kuna athari kiuchumi, kuna athari katika uhusiano wa mataifa. Leo Amerika inasema sitaki nchi zije. Alafu katika statement ya sitaki nchi zije Amerika isipokuwa Uingereza, na wakati Uingereza anaambiwa wanaweza kuingia na wenyewe wana corona. Tayari panaanza kuja na kitu kwamba kuna kitu zaidi ya corona. Naongea na watu wa diplomasia wanajua. So uhusiano wa mataifa unaanza kuharibika. Mimi nitaongea kwa uchambuzi, afu pia nitaongea ninachokiona mbele. Hapa kanisani tumeweka utaratibu, bado Tanzania inaruhusu watu kukusanyika makanisani. Maybe kama kutakuwa na tangazo jingine, hilo sijui, sitaki kuingilia, hainihusu. Lakini endapo tutaendelea kukusanyika kanisani hapa, unatakiwa kunawa pale mlangoni, na unanawa ukiingia, ukitoka, hata ukitoka sasa hivi hatujui uko chooni umekutana nani, unanawa tena. Na natoa agizo familia zote kanisani hapa, naomba kila familia iwe na kipima joto. Cheki joto la wanao kila wakati. Cheki joto lako mwenyewe kila wakati. Cheki joto la wanafamilia kila wakati. Ukiona limekuwa liko juu, usiseme kanachemkaga aka. Ni kawaida yake. Kanachemkaga. Na nianza kusema hapa. Kwa hapa kanisani kwa leo niliagiza uwe na kitambaa chako. Hiki hapa. Ukijihisi kukohoa hata kama una, na mimi najua una, ila nakufundisha tu. Hakikisha unaziba. Sijasema unayo, wewe ziba tu. Kwa nini kuamini? Mwambie mwenzako nakuaminije? Unapokohoa ziba. Shindwa. Lakini habari za wapi bwana? Umeona ile jana ile? Hebu angalia corona inapotupeleka. Hakuna kumwamini mwanao. Hakuna kumwamini baba yako. Baba yako mfano wewe ndo babangu, hebu kwa hapo. Baba kaangalia, alafu naongea kwa vitendo, kaangalia temperature. Tunaenda wapi? Na wewe naongea kitu kingine. Vitu vingine naongea vinihusu, lakini najitahidi kuviongea katika language ambayo vitaniletea madhara. Tuna watu wako mipakani mwa nchi. But let me tell you, najaribu kutafuta language ambayo itakaa vizuri. Tuna watu kwenye mipaka ya nchi, viwanja vya ndege, ambao wana kazi ya kuangalia watu wanatoka nje, sio? But trust of me, kuna watu wanaingiaga kwa njia za panya. Wanapimwa na nani? Sasa usiniulize wanapitaga wapi. But I believe kuna watu wanapita njia za pori ambazo hawaoni na mtu, wanaingia. Au sure kwamba wako salama. Una uhakika wameongea na nani kabla ya kuja? So we are not safe mnavyofikiri. Means I don't scare you, najaribu kukupa reality. Mwambie mwenzako, unapoomba omba kwa upana wa akili. Usiombe kama mtoto. Mwambie mwenzako, acha maombi haya ya Mungu nilinde, Mungu tulinde. Mwambie mwenzako, unaweza kulindwa usipate corona, lakini ukaathirika kiuchumi, ukaathirika kielimu, na ukaathirika kiroho na kidini. Mungu awabariki. Mmeelewa najua. Are you ready to pray? Simama juu. Zaburi ya 46 weka. Tusome wote. 1 2 3. Kwa hiyo sema kwa jina Yesu, tunaifanya ukiwa corona. Kila coronavirus tunamfanya ukiwa, hatatembea juu ya nchi tena. Hatutaogopa katika nchi. Ijapotetemeka milima, zipo nchi kubwa sana Ni kama milima mbele za Mungu, zijapotetemeshwa hatutaogopa. Tunaifyekelea katika nchi. Somebody pray, fyekelea mbali, ifanye ukiwa. In the name of Jesus.
Karaboshe teliga baliga valiga teliga barga diva bargana Rinosa teliga bargadia Apragida atoliga Zetoye gebraita Zetoya aparegedi Rinosa teriga bargado Rinosa teliga bragadida Rinosa tiria.
In Jesus name.
Amen.
Wow. Nyosha mikono miwili juu. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa kunifahamisha kwamba sihitaji tu ulinzi wangu, hata kama nikilindwa mbali na hivi virusi nitakuwa nimeathirika kiuchumi. Watoto au ndugu zangu wataathirika kielimu, tunaathirika kimahusiano, maana hatutatembeleana, hatutagusana, kwa hiyo hata urafiki unakufa. Huyu ni adui kabisa, huyu ni shetani kabisa. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Come on,
Karabasarabosa, Japakabarabalia, Terebaleberia, Tikeperekadusha, Fekeperekedebarabia Rebarusa, Izubra Katere Barakadush, Perekeredusa, Eparadosa.
in Jesus name. Listen. Unafahamu andiko ambalo linasema kwamba Mungu asipoilinda nyumba alindaye? Unajua maana yake nini? Which means unaweza kujilinda unavyojua. Unaweza kuweka ulinzi mpakani. Unaweza kupima watu joto. Unaweza kununua maski. Eh? Because this is a demon. Inaweza kutafuta alternative nyingine. Sasa tumwalike Bwana alinde sasa. Sema Mungu, nachukua tahadhari zangu mimi kama mimi, lakini inaweza ikashindikana pia. Nitakapofanya sehemu yangu, Mungu nategemea ulinzi utoke kwako. Ita ulinzi wa Mungu, ita ulinzi, ita ulinzi, ita ulinzi.
Jetopada de vegetotofika ladavada Bareza katosofakadush Reta saparadia bahadusava Letosofia Epa adesikoto ziba Li.
In Jesus name.
Amen.
You are protected in the name of Jesus.
Harse.
You are protected, you and your family, you and your country.
Harse. Oh yes.
All the boundaries of Tanzania are protected by the blood of Jesus.
Harse. Harse.
Tunawaombea watoto wako, ndugu zako, dada, kaka walioko nje, pamoja na wenzio, wafunikwe na damu ya Yesu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Sema wamefunikwa na damu ya Yesu. Sema kwa kelele amen. Sema it is done.
It is done.
I decree, I declare.
Oh yes.
Hakuna yeyote aliyehudhuria maombi haya atakayekuwa affected na corona.
Oh yes. I receive.
Bwana ameyasikia na Mungu ametenda.
Oh yes. Oh yes.
Mshangilie Jehova haraka.
Yeah.
Imeisha hiyo.